Hello my lovely people, hello my lovely family, nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome, and if you know that you are new here, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified. You come and watch, guys. Sababu mambo ni mengi, mambo inaendelea kuchemka, siri zingine zinaendelea kujifichua polepole pole, na mwenye macho na masikio ambiwi tazama wala ambiwi sikiza. Anasikizanga hata wakati imepita tu na haikuwa yake, anakuwa kuna kitu nimesikia. And so guys, tuko hapa sababu kuna kitu tumesikia na kuna kitu tumeona. So tumeona huyu kijana bado anaonekana ako too much possessed na uchawi, sababu hata after anaona chenye kinaendelea bado yako pale pa yes, mimi bado nitangoja yule babu ndiye namwamini. Tumeona ameenda kwa huyu mchawi ambaye alikuwa bibi ya OCS, ambaye saizi ni malkia na ni bibi ya Abdalla. Mambo yenye haieleweki watu wangu, lakini ni mambo na uchawi. So hapa huyu jamaa wa pikipiki ameitishwa 40,000. Pikipiki najua utaweza kuipata hata na 100K or even 120. Wenye huwa wananunua wanaweza tuambia. Na tukiangalia hii 40,000, it is not only 40,000, kuna gharama ingine ataweza kugharamikia pale. Hii 40,000 huyu jamaa kama angesema acha nichukue 20,000 or even 10,000 niende sasa nimjaribu Mungu. Sababu huyu jamaa anaonekana ni mtu amezoea uchawi sana. Na that why mambo yake inaenda vyenye inaenda. Sababu kazi ya mchawi ni kuharibu. Mbona saizi asiseme acha nijaribu huyu Mungu, apeane at least 10% of that 40,000, haone ni nini Mungu anaweza fanya. Umeitishwa 40,000, umeitishwa sijui 7,000, umeitishwa sijui 10% sijui of what, umeitishwa damu. Hii damu ni ya nini? 40% tunajua ni ya kuku nyeusi. Sijui kwani kuku zilipanda. Kuna hii ambayo ameitishwa damu. Akauliza hiyo damu ni ya nini? Do you think ataitishwa damu ya kuku? Hataitishwa damu ya kuku, ataitishwa damu ya kitu ambacho kitamake asikie uchungu akikitoa. Huyu jamaa kulingana venye anaonekana, huyu ni mtu anaweza itishwa hadi mtoto na apeane sababu ya pikipiki. Huyu ni jamaa anaweza itishwa bibi yake na apeane. Na ujue mara ya kwanza ameambiwa ukishazingatia haya mambo yote, sasa wewe umekuwa wetu. Atakuwa ameingia kwa ile chama. Then tunaona after huyu mchawi ameombewa, akasambaratika pale chini, akaanza kuhangaikia pale chini. Huyu jamaa akaulizwa na pasta, bado unamwamini mchawi? Bado unangoja mchawi akusaidie? Akasema sasa huyu simuamini, naamini sasa babu. Is this not being possessed? Hii si kukuwa possessed ile ya kabisa, yani haya alale amke anaona uchawi. Aruke ashuke anaona uchawi. So huyu jamaa is too much possessed na uchawi. Na huyu jamaa akienda kuingiwa kiundani, ataweza kusema that ameingia kwa uchawi mahali pengine sio hapa tu. Guys, mambo ni mengi. Then wanaume, I think mumesikia boxer kwenye zinapelekwa. That why tunaambiangwa shetani akitaka kuingia kwa mboma anaingianga kupitia mwanamke. Anapitianga kwa mwanamke sababu mwanamke ako na roho nyepesi ya kufanya kitu kuliko mwanaume. So wanawake wengi wanatumika kuharibu wanaume wao na boxer. Kwa nini uchukue nguo ya mtu upeleke kwa mchawi, yule mtu akufe? Akikufa utakuwa umejisaidia na nini? Yule mtu akipagawa utakuwa umejisaidia na nini? Na ni lazima ukae kwa hiyo ndoa. Ukisikia kabisa kabisa hii nimeshindwa, mtu alani kutoka. Tokeni, acheni kuharibu watoto wa wenyewe.
Unachukua boxer ya mtu unapelekea mtu kama huyu, na uko pale za it either akufe ama afungwe, haache kuamsha hiyo kitu, na unaenda tu unakaa na yeye comfortably usiku, uko zile za we ngoja tu, ngoja chenye kinapikwa kimalize kupikika, uko tu pale tu. Tumesikia Senior Dave ameuliza about boxer ya Freddy, na huyu mwanamke akasema ni kweli kuna mwanamke mwembaba alipeleka boxer ya Freddy pale, but nilikuwa nataka Senior Dave aulize after alipeleka alikuwa anataka kufanyike nini, sababu labda kuna mambo inakuanga inafanyikia Freddy, tunaweza kuwa tunafikiria ni umalaya, tunaweza kuwa tunafikiria ni mambo yake, lakini kumbe sio hivyo, kumbe ni mtu mzuri. Mimi sijui kama mmesikia hapo. Mimi guys, sijui kama mmesikia hapo. Ni kweli vyenye Senior Dave alikuwa ameprofesai pale, akamwambia naona kuna mwanamke alichukua boxer yako akapeleka kwa uchawi. I think mumesikia huyu bibi ya OCS ambaye ni bibi ya Mdala saa hii akisema ni kweli kuna mtu alipeleka boxer ya Freddy hapo. Sijui kama mumesikia, na ningetaka sana kujua nani huyo alifanya hivyo. Yaani wanaume huku ndiko wanapotelea, wanaume huku ndiko wanaishia. Oh my God, oh my goodness. Mambo ingine inatia watu wasiwasi. Freddy ni kurogwa ulirogwa. Hebu angalia karakta zako uone ni nini unafanyanga pia wewe uko zile za sijielewi, sijui kwa nini nafanya hivi, sijui kwa nini maisha yangu inaenda hivi. Hebu jiangalie tuweze kujua ni nini ulipelekwa pale yani ulipelekwa pale ndio ufanye nini? Ni nani ulikuwa umeoa alikuwa anataka ukitoka nje usiamshe? Guys, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, mambo ni mfirigo. Lakini Mungu wetu atatenda. Kuna watu wengi sana wataweza kufunguliwa pale. If kama hizo boxer na bra zitapatikana, zitaweza kuwafungua. Sababu wamefungwa na hizo vitu. Wamefungwa na bra, wengine wamefungwa na boxers, wengine wamefungwa na pete, wengine wamefungwa na vitu mingi sana. And if you know that you are my fan na unafanyanga hivyo, tafadhali it's your high time to change. It's your high time uamue sasa sitafanya kitu kama hicho tena. Sababu si vizuri. Guys, mchawi hana kitu. Mchawi ni kukupokonya tu. Mchawi ni kukuimba tu chenye umetafuta. Kindly, let us change. Ladies, let us change. Men, you also change. Acheni kupea hawa wanawake stress. Sababu the moment umempea stress, the moment amekuona pale nje na mtu mwingine, hiyo ndio inampelekesha kufanya, sababu huyu mtu namtaka na nataka akae na mimi. That why nitampeleka kwa uchawi. So guys, people should change. People should style up. Tulisomewa maandiko yenye ilikuwa inasema that during these days, during those days, watu wengi wataingia kwa nguvu za giza na wachache watakuwa wamesimama na Mungu, na wale ndio Mungu ataweza kupigania na kusaidia. Si ukuwe mmoja wa kupiganiwa na Mungu? Si ukuwe mmoja wa kusaidiwa na Mungu? Ama mnasema Mungu afanyangi kitu? Ama mnasema Mungu anakawia sana? Let us be very much careful. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.